TANZANIA imepata mafanikio makubwa katika kutekeleza ajenda yake ya maendeleo ya taifa kupitia teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, huku malengo kadhaa yakifikiwa kutokana na sera madhubuti na usimamizi thabiti wa sekta hiyo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuanzia Machi 2021 hadi 2025. Kwa mujibu wa TCRA, mafanikio makubwa yamepatikana katika maeneo 11 ya kipaumbele yaliyoainishwa katika ilani ya uchaguzi ya chama tawala CCM, hasa katika kuimarisha mawasiliano ya kidijitali, upatikanaji wa huduma pamoja na ubunifu. Matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma yameongezeka hadi asilimia 89 kati ya Machi 2021 hadi Disemba 2024. Katika kipindi hicho, SIM card au laini za simu zilizosajiliwa zimeongezeka kwa asilimia 67 kutoka milioni 53.8 hadi milioni 87.4. Watumiaji wa mtandao wameongezeka kwa asilimia 65 kutoka milioni 29 hadi milioni 48, na idadi ya akaunti za pesa za simu zimekuwa kwa asilimia 89. Ongezeko hili linaonyesha kupanuka kwa ufikiaji wa huduma za mawasiliano na kuongezeka kwa shughuli za kifedha za kidijitali, hasa katika maeneo ambayo hayakufikiwa hapo awali. Aidha, utoaji wa leseni katika sekta ya mawasiliano umeongezeka kutoka 4373 Disemba 2022 hadi 7308 Disemba 2024. Vibali vimepanda kutoka 2282 hadi 5190 katika kipindi hicho, na vyeti vya matumizi ya vifaa vimeongezeka kwa asilimia 127 kutoka 2175 hadi 4948. Serikali imeweka kipaumbele katika upanuzi wa miundombinu ya mawasiliano ya kasi mijini na vijijini. TCRA imetoa leseni 155 za mfumo wa maombi ya mawasiliano, leseni 210 za TV za mtandaoni, 10 za redio za mtandaoni na 6 za uzalishaji na usambazaji wa maudhui mtandaoni kuanzia Desemba 2024. Kama sehemu ya dhamira ya serikali ya kulinda data, TANZANIA ilitunga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi inayosaidiana na ulinzi uliopo chini ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ECOPA. Maendeleo haya yaliyoainishwa katika ripoti ya TCRA yanaonyesha dhamira ya serikali ya kuendeleza TEHAMA kama kichocheo cha maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Bi Mkubwa kazini, naam, kazi inaendelea.